Muulizaji anasema iwapo mtu atalipiwa au hakuwa na uwezo wa kulipa zaka mpaka imefika mwaka mwingine, je, ule mwaka uliompita anatakiwa aulipe au ni vipi? Jawabu ni kwamba naam, mtu anatakiwa alipe zaka yake kila mwaka, na mwaka unaozingatiwa kama inavyojulikana ni mwaka wa miezi miandamo. Kwa hivyo inapofika mwezi wake wa zaka, mtu anatakiwa pale pale asicheleweshe zaka ilipe, isipokuwa ikiwa anaowapa wako mbali, kwa hivyo anaweza kuitenga kisha akawapa ikiwa siku zijazo, lakini anakuwa kishaifanya hesabu yake ya zaka ilipofika tarehe yake ya zaka. Lakini anapokuwa hana cha kulipia ile zaka, pengine hapa anakusudia mtu alikuwa anatoa zaka ya dhahabu, dhahabu imetimia nisabu, lakini pesa keshi hanazo, kwa hivyo anasubiri mpaka azipate pale. Vile vile hapana neno ikiwa atakawia na inamwia tabu kuiuza dhahabu yake, basi afanye hesabu iwe ni deni na jitahidi mara tu atapopata uwezo ailipie zaka ile. Na kwa hivyo ikiwa atalipiwa na mtu mwingine vile vile kwa kupewa taarifa kwamba ameshalipiwa, kama mfano kalipiwa na mumewe, hapana neno ikiwa mwenyewe karidhika atolewe na anayo habari kwamba katolewa. Na uzuri apewe mwenyewe aitoe, ili awe na nia ili ya kwamba ametoa zaka. Vinginevyo ikiwa atatolewa kwa idhini yake na kwa ridhaa yake, vile vile hapana neno. Na mwaka uliopita hana budi aulipe. Na hapa pana khilafu baina ya maulama, je, kile ambacho amekilipia zaka katika mwaka uliopita kinaingia katika hisabu ya mwaka unaofuata au la? Yani ile zaka aliyoitoa, kwa vile mwaka uliopita hakuitoa, lakini imo katika hisabu kwamba atoe kitu fulani. Sasa mwaka wa pili anapokuja kufanya hisabu, kile alichokitoa vile vile kinaingia katika hisabu ya mwaka uliopita, kwa maana anakitolea pia zaka. Hapa pana khilafu, wanasema baadhi ya wenye ilmu, baada hakutoa mwaka uliopita, basi anahesabu ile mali yote anaitolea kwa miaka miwili. Na wengine wanasema kwamba kile ambacho kilikuwa kinamwajibikia kukitoa mwaka uliopita, basi akishakitenga ana kiminus, kwa maana anakitoa katika hesabu ya mwaka huu ili asikitolee mara mbili. Kile ambacho kinatolewa zaka, kinachomwajibikia kukitoa kwa maskini, anakitoa katika hesabu ya mwaka huu unaofuata. Kinachobakia ndicho anakijumlisha na hesabu ya mwaka huu na kukitolea kwa mwaka huu. Wallahu a'lam.